Bwana Dulla, mambo safi, kwema?
Safi, hali vipi? Kwema, mambo zaidi.
Hali ya hewa Zanzibar unaionaje?
Hali nzuri. Zanzibar ni mji mzuri, mji wa waungwana. Ukiwa Zanzibar hapa utamani hata kuondoka.
Umepazoea
Sana sana. Unajua Wazanzibari wengi waungwana.
nyumbani?
Kila unapotembea unakwenda unamuona huyu huyu huyu, mnaongea vizuri, mnakaa sehemu, ana enjoy, una enjoy. Ndio heshima ya Wazanzibari.
Wazanzibari wameiona sana Simba na hii wanaenda kuiona tena kwenye fainali ya Muungano dhidi ya Azam FC hapo kesho. Kwa upande wako umekuwa ukizunguka na timu, maandalizi yapoje kwa ujumla kwa jicho lako la kishabiki?
Maandalizi yako vizuri. Unajua tupo karibu ya uwanjani, tunawaona makocha hapa wanaitrain team, mazoezi mepesi lakini unayaona ya kiufundi, ili kuelekea mchezo wa kesho, hatima yake tupate ushindi. Unajua unapokosa dodo hata kikogwa ukipata kwanza unatakiwa ufurahi. Wakati dodo unalinyemelea. Kwa sababu dodo lishakuwa mbali. Kwa hiyo hata hivi vinavyotokea unatakiwa uchukue. Kwa hiyo tunayatamani haya mashindano. Tutafurahi kama tutachukua kombe. Lakini naamini Azam wana timu nzuri. Azam ni wana wachezaji ambayo wa gharama, lakini na sisi tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunapokwenda naamini kitaumana, na uzuri wake kwamba tunaanza hapa inakuwa haijaisha. Tunaenda kumalizana tena Dar es Salaam. Alafu ukiangalia bado tupo kwenye mbio za ubingwa ambayo timu tatu, timu moja itakuwa ya kwanza, moja ya pili, nyingine ya tatu. Kwa hiyo wote bado tunafukuzana. Unaweza hata ukamkuta wa juu akawa watatu pia inawezekana. Kwenye mpira wa chini akawa wa juu au wa kati akawa wa juu. Kwenye mpira inawezekana. Mpira ni mchezo mmoja, mchezo wa majuto sana. Mchezo ambayo unaumiza sana. Unaweza ukalipanga hili alafu hili lisiwepo likaja kutokea hili. Kwa hiyo tunajua tu mechi itakuwa ya kiupinzani ya ndugu zangu, naamini kesho watakuwa wapo huku kuja kuisupport Simba yao. Wale wazee wenzangu, wazee wa safari ilipo tupo, naamini wote kina Kapula Magoli, lakini wengine kuna baadhi walikuja mechi ya kwanza wakaondoka. Kwa hiyo mechi ya pili hii naamini watakuja. Unajua Zanzibar ni mji wa kitalii, gharama sana kuishi huko. We naamini unajua, tofauti na ukienda mikoa mingine. Ukikaa unajua chumba unacholipa bei yake na hadhi ya chumba kilivyo. Sasa ukiangalia watu wenye brand lazima ukae. Yaani huku umekaa hoteli ya rahisi basi 60,000 70. Sasa ukifikiria siku zote unafikiria ile 70 sinapanda boti kurudi. Alafu nikija huku naepuka nitakuwa nyumbani nitarudi siku nyingine. Lakini pia ukienda nyumbani kuna mambo ambayo unafanya. Kawaida tuna mambo yetu ya kifamilia ya kutafuta pesa. Watu wengine wanajua kwamba we upo tu kwenye mpira, una lolote, hajui taaluma yake. We taaluma yangu unaijua. Na mambo mengi nafanya. Kwa hiyo mwingine anajua yule yupo ana kitu cha kufanya. Kila Simba ilipo upo, huu ugonjwa huu. Simba ilipo ipo, sisi wengine kazi zetu zinajitegemea.
Ushakuwa kama
Naweza kama teja unaweza ukapanga vijana we nimalizieni kazi ile. Lakini mimi niko huku. Imetokea sehemu ya kufanya service, ukampigia yule, hebu nenda pale nani hivi na hivi, utapata ile hela ya service charge, basi kata pasu, pasu we, pasu mie, mimi niko huku lakini napata hela. Kwa hiyo inategemea na mambo yanaenda. Kwa hiyo unapokaa huku kivyovyote lazima uwe hiyo. Kwa hiyo wale wanaopenda unaona sasa wamerudi, lakini watakuja tena, lakini wamepunguza ukali kidogo, kwa sababu mechi si inasimama muda. Baada ya ile mechi kumaliza ina maana hatuchezi mpaka tarehe 27. Sasa mimi nikija kama huku na ndugu zangu kina Mpeli Furniture, Jabu Hamisi Engineer,
kina Jabu Hamisi. Jabu anasemaje bwana?
Ajabu sikumuona toka nimekuja, nimemuona mara moja tu, yuko bize na kazi yake, si engineer yule. Yuko bize leo mapumziko. Alivyokuwa anapiga simu nilikuwa uwanjani hapa tunaumwaga mechi ya maveterani.
Nimeona umeubonda sana.
Si unajua tena ndoo yangu.
Vitu vimo.
Mtu akiangalia anaona kitambi, lakini niwaambie tu hiki kitambi unafiki. Watu wa mpira wananijua mimi nani. Ninavyoshika dimba langu, ninavyopiga pasi zangu, ninavyoenda kuokota mali nimeachia pale, piga auta, wanajua yule nani. Watu wa mpira wote wanaonijua mimi, wakiniona wanasema aisee, huyu jamaa kiboko.
Yule mzalamu
Hiki kitambi sio mbwatata. Hichi kitambi unafiki. Akiingia uwanjani ukioni, lakini akiwa anatembea unakiona kitambi.
Kwenye kazi anayoifanya pale ndani. Au hiki kitambi hakionekani. Kwa hiyo wote wanajua hilo.
Sawa, Dulla, tumeona pia kuna baadhi ya wachezaji ambao kocha amesema kwamba hawatakuwepo kutokana na majeruhi, kuwa majeruhi, kwa mfano kama Henock Inonga pamoja na Clatous Chama, lakini pia Miquissone naye aliumia siku ile. Kwa upande wako unadhani hii inaweza kawa na ugumu kiasi gani kucheza dhidi ya Azam ambao inawafahamu?
Ugumu yani wakati mwingine wanapokuwa wengine hawapo, wengine wanapata nafasi ili wacheze. Yani kwa Simba mimi ninavyokiona hichi kikosi cha Simba, sio kwamba mtu fulani akiwa hayupo, inaweza huyo alokuwepo akatufelisha kuliko yule asiyokuwepo. Umeona? Kwa sababu sasa hivi mashabiki tumekuwa na mazoea. Wakati mwingine tunakosea, unaweza unataka acheze fulani afu akachezeshwa fulani, utaki anataka yule yule. Unaweza yule asicheze akachezeshwa fulani ukasema kavuruga. Lakini mimi ninavyoona na ninachopenda, juzi tumefanya interview pale, nimependa rotation.
Iliyofanyika.
Kocha anatakiwa kufanya rotation na sio kukaa kuona tu mara we tisa leo Saido, mweke namba yake. Striker ndo acheze nafasi ya striker. Kwa sababu tunaona kabisa mpira tunaujua. Tunapocheza mipira inavyokuwa pembeni, mawinga wanapopiga cross pale hayupo na Saido ni mfupi. Mipira ikija anagonga beki ambayo mrefu anapiga kichwa inaondoka. Tunaipoteza bure kama utaweka mfupi. Juzi kati Simba na Yanga, kocha kamwazilisha Fred. Fred unajua kila anapokwenda ana improve. Watu wanamuongelea mabaya lakini kila anavyokwenda ana improve. Naona sasa hivi kwenye magrupu ya Simba kila mtu anaona sasa kile anachokifanya. Unajua nyuma tulikuwepo na mchezaji anaitwa Patrick Ochen. Alikuja alikuwa mzigo kabisa mzito, akipata mpira anapokonywa na nini, alafu akaja kuiva. Tulimsubiria akaja kuiva. Aliyoyafanya ilikuwa makubwa. Tukamuuza na Mbwana Samatta kwenda TP Mazembe. Wakati yule wachezaji ukipewa hela nyingi basi una nani. Tulimuuza yule. Kwa hiyo ina maana anavyoonyesha, kwa sababu baadhi ya watu wanasema yule kule alikuwa na magoli kibao msimu wa kwanza tu, lakini acha hapo alianza Zambia, wapi Mozambique, watu wamemuona na anafanya. Kwa hiyo akaenda hadi pale. Mbona akija hapa hivi unafikiria hii unyunyuale au nini? Lakini kiukweli tunamuona sasa hivi. Alafu kuna kitu sikukwambia, baadhi ya mashabiki wengi hawa Yanga na wa Simba kuna kitu wanakitaka.
Kitu gani?
Unajua mimi na Nazareth Upete hatujamalizana.
Hamjamalizana.
Si unajua na wewe mwenyewe unapata hizo simu za mashabiki.
Hamjamalizana na Upete. Upete anaongoza 3-1
Mimi na Upete anaongoza 3-1. Lakini mimi sasa nataka nifanye ile mlungu chibidu. Wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai. Mungu anageuka, yule wa juu ashuke chini, wa chini sasa nipande juu. Kwa lipi? Nataka kwanza tuwafurahishe mashabiki. Mashabiki wanataka kuona Gwede alifunga goli zuri sana la Yanga dhidi ya Simba.
dhidi ya Simba.
Watu kupitia Bwigane TV wanaonaga Nazareth Upete anatoa ule udambwidabu.
Anavyosimulia
Kwa hiyo wanamuona kama anapendelea.
upande wa Yanga.
Upande wa Simba anapendelea. Kwa hiyo Gwede alifunga goli zuri kabisa. Alikuja Ayubu alikuja akamchukua akafunga. Kwa hiyo ule udambwi wanautaka kutoka kwa Nazareth Upete kupitia Bwigane TV. Kwa hiyo lakini hapo hapo na wana Simba wanasema Fred alifanya kitu kikubwa ambayo hakijawahi kufanywa.
Lakini Fred pia
Kwa nini nikwambie hivyo? Ibrahim Bacca, sawa sawa, wanamsifia beki mzuri kwa tackling, mzuri kwa kichwa, lakini Fred alipigiwa pasi na Chama nyuma, pasi ya nyuma kwenye visigino.
beki wa haraka
Zile pasi Chama anapijaga zinapita.
penetration pass
Lakini tumekuja na Yanga tukashangaa kampigia nyuma. Lakini Fred kwa uwezo wake, na alikuwa anahitaji sasa kumuonyesha kocha kwamba mimi naweza, hunitendei haki, mimi naweza. Simba inacheza bila striker, mipira ya juu yote mabeki wanaruka, mimi nipo natakiwa ni walazi hawa na viatu. Ilikuwa ya nyuma, kama unamuona alichukua kwa kigagaziko ule mpira. Watu wakaiangalia hii clip wataniambia Mzaramo umesema ukweli. Umeona eh? Kama ile angekosa watu tungemshika uchawi Chama.
ya kwamba anampa pasi ambayo sio nzuri.
Yani kampa nyuma ya kisigino na ile pasi kampa taratibu mno.
Kawaida Chama akipigaga hivi ushindwe wewe uende wewe, ukidribble moja umeua. Kampa ya nyuma. Fred alianza kuichukua kwa kigagaziko. Alivyoichukua yule bwana Varane Mr. Matakolingi kaja la kwanza amepiga upepo toka ameingia Yanga.
Mnamwita Varane siku hizi. Kwa mara ya kwanza
Takolingi ya kwanza akapiga upepo.
amekosa
Alivyofanya vile Fred akafanya kama anapiga, yule akaenda na takolingi yake, hewa akaisogeza kule. Bwana we utaishia hapa. Ina maana akampimia uongo wa saizi yake, kipimo chake, we nakuvabisha hivi. Akampimia. Alivyokuja alafu yule Diarra wanasema afungiki, kamfunga impossible engo.
kabla ya Diarra kwanza alikuja Mwamnyeto pale.
Wote si walikuja wawili, lakini yule aliyolala mimi nimemuona ni Baka. Kwa hiyo mimi namsema yule. Kwa hiyo wana Simba wanamtaka wasiwe wanamsifia Chama tu kwenye kumtangaza, na siwe wanamsifia mtu mwingine. Sasa ni muda sahihi sasa wa Fredi Michael. Lile goli wanataka mashabiki wasikilize udambu wa Nazareth Upete. Na alafu niwaambie labda mashabiki wanayoangalia, mashabiki wanayoangalia Bwigane TV, ili uwe wa kwanza kupata hii lazima usubscribe Bwigane TV.
Magoli yako mawili yale. Lazima wasubscribe.
Lazima ufanye hivyo. Kama huja nani huwezi kupata, utaona unahadisiwa kwa nini. Kwa hiyo kila mshabiki anatakiwa uje we subscribe tu tap ili iwe wa kwanza.
Itakuwa za uongo uongo hivyo.
Ikija tu ukifungua YouTube imekuja Bwigane, kwa sababu vitu hivi upate TV yoyote hivi vya udambwi wa Nazareth Upete, au huwezi kupata wowote vitu vya Mzaramo kupata.
Sasa Mzaramo, lini sasa tumtafute Upete ili watazamaji wa Bwigane TV waweze kuenjoy?
Tuko huku. Nimeona kwenye mtangazaji pale yuko Jesse John. Lakini tunaporudi tu ikiwezekana bandarini au ikiwezekana basi Jumatatu.
Tunaanza tumfuate huko
Jumatatu kuna mechi ya Simba Queen na JKT.
JKT Queens.
Hii mechi ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Guardiola Juma Mgunda mnene, mtaalamu kabisa.
Mtaalamu kabisa. Jana kawalaza watu
Jana wakati wanaenda mapumziko, Ngogwe ujue walikuja na ahadi, wameahidiwa na nini, tufute huu uteja. Maana toka waanzishe timu yao hawajawahi kutufunga. Toka waanzishe timu yao hawajawahi kutufunga.
miaka
Wamepata mara moja tu sare moja moja.
moja moja ile.
Wanajitahidi kusajili sana, lakini kwa Simba hivi. Sasa Guardiola mnene akaangalia ile mechi. Unajua yule mtaalamu, yule fundi, bolu itembee. Wachezaji wale wale alionao, akamwambia twendeni, akasema mimi nakusubirini kwenye chumba cha mapumziko. Hii plani ya kwanza nimefeli, lakini nakuja sasa ile ya soka litembee.
Boli itembee.
Mtafute mtafute wapi walipojificha.
Sasa tukamtafuta
Akaingia ndani akananiu, mwisho wa siku akaja akamlaza magoli mepesi kabisa. Asha ndauka, Asha mnuka. Na Asha mnuka.
Shamnuka.
Mzigua huyu.
Amefanya balaa
Amefanya balaa jana kati ya mbili peke yake, mpaka ukawaona baadhi ya watu wao wakawa wanasema huyu kila siku anatufunga yeye, tumsajili huyu, tumsajili. Yani wao waje kumnunua huku, sisi ndo tunaweza kumnunua mtu kwao. Si umemwona yule Daniela tulichukua kule, wanaswaumu. Kama Liza umeshindwa kumzuia, umemwona jana kazima Daniela. Sasa wao wajitahidi basi, wapo watu wa kuwanunua huku, ukimwangalia Fetidensa lakini yuko yule. Umeona? Kwa hiyo wapo watu wengi wakiweza wachukue, lakini wao kununua kwetu mtihani. Wale watoto Simba pale, wale watoto wa kike wanacheza mpira kwa moyo. Kwa moyo wanaipenda ile timu. Simba wanaipenda. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana. Kwa hiyo mashabiki, siku ya Jumatatu tukutane Chamazi tukahakikishe JKT tunamuua. Hii ndio njia ya kwenda kupata ubingwa kwenye ligi ya Serengeti Lite.
Sasa Dula huko sasa kwenye ligi ya wanawake sawa, tumekubaliana. Kwa hiyo Upete sasa ni kiporo, tunamtafuta lini kwanza?
Upete ni kipolo.
Hatujamaliza.
Upete anaongoza 3-1. Mimi niko nyuma, lakini na hakika nataka nimzibe mdomo.
Comeback ya kibabe.
Nataka nimzibe mdomo na tupo. Na watazamaji si wanaona dabi yetu. Mimi nimekubali. Yaani asiokubali kushindwa sio mpinzani. Kanizidi, kanishinda, anaongoza. Dakika 90 hazijaisha. Tukimrudia Upete tutakuja kumalizana.
Oi.
Hoi kabisa binti Abani.
Bwana, shukrani sana Dula.
Haya, asante sana.